Karibu kwenye kipindi cha tiba, na tunataka tuzungumzie namna ya kuweza kujenga mwili wako na kuondolea changamoto mbalimbali zinazokusumbua. Tunataka tuletee wasemaje, kuna desturi ya watu huwa wanasumbuliwa ikiwa wanabaki na maumivu yao, yaani wamekuwa wavumilivu wa magonjwa ama maumivu ambayo wanayopata. Kuna watu wengine wanasumbuliwa sana tatizo la mgongo, kuna watu wengine wanasumbuliwa sana na tatizo la tumbo, kuna watu wengine wanasumbuliwa sana na tatizo la mbavu. Hii yote ni sehemu ya changamoto, lakini kuna wengine huwa hawapati choo kabisa, anapata choo kwa wiki mara moja. Hii sehemu zote ni sehemu ya changamoto. Sasa tunaweza tukaondoa hizi changamoto kwa kupitia mimea yetu, na namna ya kuweza kuondoa changamoto hizi ambazo tunaweza kuzungumzia. Kwa mfano, kama una shida hiyo ya figo, una shida ya moyo, una changamoto ya maumivu ya mgongo, una shida ya mmeng'enyo, digestion system haiko sawa, choo hupati vizuri, hem tengeneza mchanganyiko. Chukua tufaa, maana tunazungumzia apple. Chukua carrot, hii ni ya pili. Ya tatu, pata cabbage nyekundu. Cabbage nyekundu na tufaa, ama tunazungumzia apple pamoja na cabbage, kata vipande vidogo vidogo, alafu kisha viblendi. Na ukisha viblendi, weka maji kidogo, pata ile juisi yake. Kisha baadaye weka asali kidogo kwa ajili ya kupata ile flavor. Na baada hapo kunywa glasi moja kila siku asubuhi na jioni. Zoezi hili dumu nalo kwa kipindi cha wiki 6, yani mwezi mmoja na nusu. Na kuhakikisha kwamba utaondokewa na matatizo mengi katika mwili wako. Kwanza, shida ya kupata choo itaondoka, hiyo ya kwanza. Lakini ya pili, changamoto ya maumivu ya viungo nayo itaondoka. Ya tatu, changamoto ya kwenye figo. Yaani figo yako kama inakuwa na changamoto, either unawezekana kwamba kuna kiwango kikubwa cha uric acid, kuna kiwango kikubwa cha plutonium, kuna kiwango kikubwa cha nitrogen. Hizi zote ni kemikali. Mara nyingi kemikali hizi huwa zinatoka kwa njia ya jasho ama kwa njia ya haja ndogo. Sasa kama ukitumia huu mchanganyiko, hiyo juice inasaidia kwenda kuondoa kwa njia ya haja ndogo, lakini pia kwa njia ya jasho na kwa njia ya haja kubwa. Ni mujarabu sana. Lakini pia inawezekana una changamoto tu ya viungo, viungo vinauma. Huu mchanganyiko utakusaidia sana na utaona maajabu makubwa. Kwa hiyo hebu tengeneza kwa kipindi cha mwezi mzima wewe unatumia, utaona mabadiliko. Sasa inawezekana watu wengine huwa hawaelewi vyema. Watauliza, hujaeleza idadi? Hapana. Nimesema karoti unaweza ukachukua mbili. Ni mchanganyiko ambao unaweza ukautumia siku moja. Karoti mbili, apple moja, lakini pia kabichi jekundu kata kipande tu kidogo, alafu blend, pata mchanganyiko wa kunywa siku moja. Sasa kila siku ambayo inayokwenda kwa Mungu akisha unatengeneza hivyo hivyo. Kwa hiyo hii maana yake ni mtengenezo wa siku moja, na utapata glasi mbili, yani utakunywa asubuhi na jioni, itakuwa imeisha. Kesho andaa tena mchanganyiko mwingine kama huo, tengeneza tena hivyo hivyo kwa kipindi cha mwezi mzima. Kuna mabadiliko makubwa utaona, kwa sababu ndio maana huwa tunazungumza sana tutumie chakula chetu kigeuke kuwa ni tiba, na tuache kutumia madawa iwe ndio kama chakula. Kwa hiyo kumbe tukigeuza chakula kuwa ni tiba, magonjwa mengi yataondoka. Hii na hakika utakuwa umenielewa vizuri. Nikutakia siku njema, nikutakia afya njema. Mimi katika tiba ni mtaalamu Mandai. Bye bye.